Yo, welcome guys, yet another episode East Side hapa. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Yeah, hope mko fiti. Endeleeni hapo kusubscribe, comment, like, share. To get back. Director ni aje?
Fit sana.
Aha.
Yeah, kwaje?
Niko fiti. Ah, sina maneno, sina maneno.
Hapo sawa.
Kutulia tu.
Yeah, shukran mafans manze for the love. Tumeona views pale TikTok, YouTube, tumecheck comments pia. Thanks for the positive feedback.
Yenyewe yenyewe.
We appreciate so much.
Yenyewe hapo na hapo yenyewe we appreciate.
Yeah, man. Yeah.
So leo tunapiga ka sports, tucheki vile wachezaji wana transfer na vile kunaenda.
Yeah, man. Yeah, so before tuingie kwa transfers, guys, Premier League inaanza leo. Tukicheck pale game ya kwanza itakuwa between the
Farmer's choice.
champions Liverpool and Bournemouth.
Aha.
So that will be the first match. The rest of the games itapigwa kesho Sunday hivyo, but officially EPL is back.
Aha.
Investors, prepare your stake. Tutakuwa tunaangushia 3 bets per day.
Yeah.
Sure bet, eh?
Yeah, sure bet.
Yeah, wewe unaekelea ikienda fiti, sawa.
Saizi kwanza na vile jackpot sasa si ndio tena wanaweka sasa.
Jackpot imeanza. Actually nimeicheki cheki game ya Man U na Arsenal iko kwa jackpot. That's on Sunday.
Ah, shit.
Yeah, so tutakuwa tunaona inaendaje.
Okay.
Wase wamepiga piga predictions hapo. Ukiangalia nilikuwa na cheki au ma veteran, ma footballer, retired footballers, yeah. Na bado imeegemea Liverpool, so who are we?
So tucheki vile itaenda.
Yeah, tutachukua. Yeah, still on hiyo story ya Liverpool, Sunday tulicheza Community Shield na Crystal Palace. Unfortunately walituchapa on penalties.
Mlienda hadi penalties?
Yeah, game ilienda draw. Liverpool they score dakika 5. Actually ilikuwa debut goal ya Hugo Ekitike.
Aha.
Then later, minutes later, Van Dijk aka pia na foul kwa box. Then they were given penalty, waka equalize, tukafunga tena.
Shit.
Then towards the end of the game waka equalize.
Ukaequalize tena.
So 90 minutes, then 2-2, then penalties.
Shit.
We lost, actually we lost, but nikicheki wase walikuwa wanasema mkishinda Community Shield. Okay, Community Shield inachezangwa na timu ilishinda EPL na FA, yeah. So as the winners or as the champions wa last season, tukishinda Community Shield is like a curse. We don't win the EPL on that coming season. So ukiangalia hizo pena say, but they tatu walitupa nje, Salah, boy mwingine hapo Harvey Elliott.
Okay. Tatu nje kufly.
Yeah, Salah ilifly, zingine zikashikwa. So but siwezi sema ilikuwa deliberate anyway. Yeah, but that's the argument anyway. Unajua mafans hatuwezi kosa kujitetea. But still on that note, kuna vile defense ya Liverpool ilikuwa tu shaky.
Lazima panakuwa ni
Van Dijk ukiangalia tulikuwa leading, then ana foul msee kwa box.
na nyinyi ndio mko leading na anid nini?
Haya, yeah, so ukiangalia haikuwa na pressure hiyo design kufoul msee since tuko. For that reason Liverpool wameingia market kutafuta defender na wakachukua kijana fulani kutoka Parma, amesign deal, anaitwa Giovanni Leni.
Giovanni Leni.
Yeah, ni young star but ako sawa. Last season alikuwa tu na stats fiti. So officially amejoin Liverpool kama defender. So iko sawa.
So, last season alikuwa timu gani?
Parma inacheza Italy, I think Serie B, haiko Serie A if I'm not wrong.
Ah, Palma.
Yeah, tutakuwa tunacheki hapo kwa
Ah. So that means anaweza kuwa kwa game ya leo.
yeah, anaweza kuwa kwa game na ni future. Van Dijk sahii ako 31, 32, 33 hapo. So ameanza kuchoka Yeah, ako fiti lakini yeah, we need someone anaweza step.
Shanza nianze kutafuta route ya Saudi. Young blood.
Yeah, young blood manze. So still on that note, kuna jamaa fulani anaitwa Jack Grealish. I believe all football fans wanamjua. Ni wa Man City, jamaa tu life is deadly.
Man, unajua sasa hii ndio nimesikia huyo jamaa. Mimi hata nimesema.
Anajulikana tu for his lifestyle. Jamaa anapenda tu kupiga sherehe sana, but ni jamaa ako sawa. Kicheki Man City walimsign at a fee of €100 million from Aston Villa. Yeah, so Under Pep Guardiola hajakuwa akipata regular play time, so akadecide ni aje akipata move ya kwenda club ingine yenye anaweza pata regular play time itakuwa fiti.
Atajitoa.
So yeah, Man City wana loan €100 million player to Everton na kuna buyout option ya €50 million.
Oh, so huyo msee wanapenda Everton. Okay.
Yeah, akienda embrace, yeah, walimbuy from Aston Villa couple of seasons ago.
Ama loan ya 100 million.
Yeah, but amekuwa fiti, ni jamaa fiti, but ukiangalia pia Man City iko na hiyo position yake iko na vijana hatari.
Ah, Ah, so hakui ni use vile much.
Yeah, so apart your regular play time. Yeah, but he's a good player. I believe he's one of the most loved players kwa EPL juu ya tu.
Atapata place.
He's funny guy.
Lifestyle na nini na nini.
Yeah, lifestyle.
So wana mloan out.
Yeah, washamloan amesign hiyo deal na Everton. Vile nimekushow kuna hiyo buyout clause ya 50 million euros.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. So atakuwa Everton for the meantime.
Yeah.
Na ni ile agreement ya Everton wakipata na Man City ako kwa bench.
Yeah. You don't play against your mother team.
Oh. Ah, shit, you know what that
Yeah. Sio timu yako sasa yenye unachezea.
ile yenye sasa ah, okay.
Pia Newcastle pia hawajaachwa nyuma. Kuna vile unakumbuka tumekuwa tukipiga story ya Alexander Isak sana.
Yeah, by the way.
Kuna vile aliambia Newcastle siwachezei tena. Whether niende Liverpool or not, I'm not playing again for Newcastle. So yeah, ni striker, ni jamaa fiti. So kuna vile amesign jamaa anaitwa Jacob Ramsey from Aston Villa, yeah, to cover hiyo nafasi yake.
Wajuu msee amedai hata kama apati team yeye achezi Newcastle tena.
Yeah, hachezi Newcastle tena.
Ah, yeah.
Yeah, so
So ikabidi hao wamesign another nini? Striker.
amesign another striker Jacob Ramsey kutoka Aston Villa.
Aston Villa, okay. Na nani Isak bado hajapata team.
Yeah man. Hajapata timu, yeye anadai anataka kuchezea Liverpool but nikicheki cheki report za ndani kutoka Liverpool kuna vile wamesema okay, waliekelea I think €120 million na hiyo bid ikakuwa rejected, so kuna vile wamedai no, we not making another bid, so kama mchukui hiyo itabaki maybe next summer, which value yake itakuwa imeshuka, unaona.
Hii ni confidential. Ah, yeah. Yaani kijana tena atakuwa tu amekaa tu. For the meantime anapiga tu practice zake. Hey, yeah. Okay.
Yeah, kuna jamaa pia anaitwa Eric Lamela. These are Argentinian. Wase wa Argentina anaitwaje? Nationalities.
Argentinian.
Vile umeita, yeah. So amekuwa akichezea Tottenham. Wase wa Arsenali wanamjua vizuri sana. Kuna bao aliwatandika kali sana.
Washawachapea kichapo.
So ako that tu na kuna vile ameondokea games, ameretire. Yeah, ni jamaa fiti.
At that too.
Yeah, at that too.
Hey, yeah.
Yeah, ameamua to quit, yeah.
Aondokea.
So amechezea Tottenham, amechezea Roma, amechezea pia Sevilla ya Spain.
So his timu ya mwisho ilikuwa ni Tottenham.
Tottenham, yeah. Na akatandika Arsenali bao kali sana.
Ah, so hapo ndipo alipigania retirement.
Tutawekea hapo mtacheki.
Yeah, itaplay hapo hiyo bao. Tacheki.
So yeah.
Hey, at 32.
At 32.
So na si ati ameenda Saudi wapi?
Hajaenda ni retire.
Hey.
Yeah, retire inamaanisha unaondokea wira, si ndio? Exactly.
I think maybe saende kama coaching lakini si player.
Yeah. Anaweza join coaching staff.
Na yeye inaweza kuwa fiti.
Yeah, actually nimeona kitu kama hiyo.
At 32 iko fiti.
Yeah, ata join coaching staff of one of the teams. Tutaweka hapo pia wase waone. Yeah.
Ndio kusta kuianza mapema.
Then kuna Chelsea Football, Chelsea FC, Chelsea Football Club, the winners of the FIFA World Cup Club. Manzee wamepiga gesture ingine hatari hapo. Wamedonate some of their shares to the family of late Diogo Jota and Andre Silva.
Ndio na bro yake.
Yeah, manzee kila mtu hiyo story ime nice. It's a good move, it's a good gesture.
By then ni kitu tu amejitolea ni aje?
Yeah.
Tuwajenge some of this nini.
So yeah, amewajenga pesa equal shares between the both families cause kila mtu alikuwa na familia yake, unaona.
Yeah, by the way.
Yeah, Jota alikuwa na family, Andre kuwa na familia yake as in wife ama anything, but yeah, maybe to the parents, yeah.
Yeah. But watu wamejenga iko shares.
Yeah, but then that was a good one.
So it's a good move, Chelsea, big up, respect, and I wish mtamaliza hapo chini yetu to number two. I wish you the best in the
Tusichezee mbali.
coming season. Yeah, jeo story jo. Asanteni sana Chelsea.
By the way, that was a good thing, huh? Hata kama si player wenyu.
Yeah, man. Yeah, ni that unity, it's beyond unachezea timu gani, but hiyo sportsmanship.
Alikuwa jo. Yeah. Yeah, teams na nini.
Yeah, man.
That was good, that was good.
Yeah, so bado zinaitwaje, CHAN games zinaendelea.
Yeah. CHAN zinaendelea.
Yeah, na kuna vile timu yetu jo Harambee Stars
Na Zambia.
imefanya, yeah, I think they are leading in their pool, wako 7 points because walicheza game ngapi so far?
Leo wamejaribu. So far wamecheza na tatu.
Tatu. So they won two and they drew one.
And drew one.
So yeah, they are leading with 7 points. And in the spirit of gifting, unaona vile wase wamekuwa wakipromise president na Bahati, by the way, alideliver.
Na Sonko. Yaani Bahati. Nilimwona na madoo, sijui kama alipeleka.
Kuna vile alikuwa anasema alikuwa anataka kuwapatia but rules hazikumruhusu kuingia kwa dressing room, so yeah, but I hope ata
I think hapana. I think at this moment hatuwezi sema ati hujui huyu jamaa ni zi haikubaliki.
so hope ata deliver if he has not delivered to the players.
So na pia nani ya deliver jo to the players. Alicia jo Kanini.
Yeah, so in that spirit of gifting, kuna pia vile Alicia Kanini ame promise players wakimaliza hiyo mechi kuna mechi ingine hapa ya mbili mbili.
Yeah. Kila mtu shot mbili mbili. Mbili mbili.
So acha tuone, na kuna dem mwingine pia nimecheki jana anauza electronics, ame promise yeah,
Nani tango Shiko hairstyle. Shiko hairstyle. Aliwaambia nini fridge?
fridge, yeah, CHAN, oh, over si game ya
Yeah, anasema wakiwin CHAN. Fridge ya 2 doors, I think na TV ya 72 inch, 75 inch kila msee.
yeah,
I think.
hiyo ni fiti, yeah.
Which Simba kila
Sisi tuko na nyinyi kwa maombi. Support bigi, yeah man,
We are in you in prayers, we are together in spirit. Yeah. Manze jo niliona pia CHAN walisema wanapunguza namba ya wase wanaingia juu ya last time.
mwakilishe.
Si hizi game zote mbili zimechezwa kulikuwa na safety na insecurity stuff.
Yeah, kumekuwa na a lot of breaches, yeah.
So akaamua ni 2700 spectators peke yake. Na sasa inahusa how long? 4000 and something.
Yeah, total capacity na kwanga 4000.
Ni I think ni 40,000 ama ni 4000. Yeah, as in capacity yake imekatwa na 60%.
We hebu piga research yako fiti.
Na check, hebu check hapo.
4000, ah, hao ni wasele sana, lazima ikuwe, yeah, kitu kama hiyo.
Hebu check hapo. Maybe 40,000. So hiyo capacity imekatwa na 60. 60.
Anyway, tuta confirm the capacity hapo.
Tutaiweka hapo. So wakadaini aje? Hawa wase ndio wanaingia. Na sasa hizi watu wekewe zinaitwaje hizi staff mnaeke huku nje? Fan zone. Kuko na mafan zone, hakuna kwenda kwa study.
Ah, hiyo inaweza kuwa fiti.
Yeah, at least if sina tiko stasina nikienda ku idle hapo around, naenda tu place yenye fan zone iko.
Yeah.
So I think na sisi hata tuko tuna risk zipelekwa country zingine.
Yeah, na kuna nilicheck hadi kuna vile alikuwa na threaten ku transfer game za Kenya to other countries.
Ku transfer hizo games. Hata nikashindwa ni sisi wao ndio watuelewi ama sisi ndio tuko too much. Juu tena inakuwa hawa watu wako too much, eh?
Wanafaa kutuelewa, wanafaa kutuelewa.
Juu lakini hiyo siku wase wali, yes, study ilijaa, lakini ilijaa sana. So no wonder wakasema haiwezi.
So ilikuwa okay, so ilikuwa to the maximum.
Maximum. Watu wameketi hadi kwa stairs.
Okay, yeah, na inakuanga dangerous kwa mecheck check before, but like kitambo kuna hiyo disaster inaitwa Hillsborough disaster ya Liverpool. Mafans walienda kuwatch game hawakurudi, 96 fans. So stand yeah, stand na collapse juu ya capacity ikiexceed.
96. Oh.
So yeah, ni safety measure by the way.
But then na hiyo kuruka, kudance.
So wase hawafai kufeel ni kama wanakatiwa kwenda kuwatch game, unacheki. Yeah, so but instead wakikam na other options like fan zones, inashika juu fan zone zo ubamba imekuwa fan zone za World Cup ya kila kitu tei inauza, so
There is a safety concern. Yeah, iko fiti. Niliona. Hata nimechekio ya hapo ilikuwa ni archives. Kuna game ilikuwa inachezwa jioni. Wase wametulia screen.
Yeah, hata nimecheki wameweka screen hapo ya kuwelcome EPL.
Wameweka pia kwa EPL, ah? Eh, ndio hiyo sasa. Haya, so game ya leo pia wanaonesha hapo.
Yeah.
Ah, iko fiti.
Liverpool Bournemouth itakuwa shown hapo.
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Yeah.
Wewe unacheki mkitoka ngapi?
According to our history as the club, we've never lost in opening match since 2012.
Na anytime unapatana na wao mnatoka ngapi?
Bournemouth head to head tumewapiga.
Head to head mwako mkiwapiga.
Tuseme tumecheza nao 20 games. Assuming 20 games, like wametupiga tu kama mbili.
Na wenyewe umewapiga 18 ama kudraw.
Tukapiga 17, tukadraw moja. So definitely tutawapiga. Yeah, so guys, at the end of the ni show ama ni nini?
Yeah, at the end ya hii sport our prediction hapa.
Tutaweka predictions za timu tatu hapo. Moja ni Liverpool kichwa, odds ko sawa. Yeah, prepare your stakes. Tuko na patia zingine mbili before we finish.
Yeah, taziseti hapo.
Yeah, so anything kuna yeah, kuna pia nimecheki aisee, majamaa mtanisamea hapa, mtajisomea.
Yeah, so wase
Huu goalkeeper PSG, hiyo jina ni ngumu, sitaki kuibutcher. Tutaiweka hapo.
tutaiweka hapa.
So kuna vile pia Man City wanamnyemelea. I think initial bid ishaekelewa. So inshallah next season atapiga EPL.
Yeah, ata move. Ah, ule wao wa Man City alimove.
Yeah.
Brazilian fulani.
Anderson bado hajamove.
Oh, bado hajamove.
Yeah, bado hajamove yuko.
Ah, okay.
So kuna
And Man City of late wajasign anyone?
Man City hawajapiga signing. Yeah. Yeah, so kuna jamaa anaitwa Coman, Kingsley Coman.
Ah.
Yeah, ni jamaa winger fulani hatari wa France, amekuwa akichezea Bayern Munich na kuna vile amejoin Al Nassr ya Saudi.
Saudi.
Ukicheki like I think this year kuna vile alisema I want to stay, I want to remain at Bayern.
Oh, yeah.
But sasa ofa imetoka Saudi imewekelewa, jo akaona hawezi kataa.
Tena
So yeah, acha aende.
acha aende hiyo pesa.
Yeah.
Yeah, na hapo ni kukafunga hiyo dojo.
Unakafunga. Ukicheki msee kaa Darwin Núñez mwenye alikuwa Liverpool, ukiona pesa anakula sahii msee weekly. Ai.
Kulipwa ni weekly.
Kule Liverpool alikuwa tu sherehe as in terms of earnings pale jo anapata sijui ni triple ama ya pesa alikuwa analipwa na Liverpool. So yeah, sometimes in as much as ni profession ni kucheza, but pia pesa.
Shit, shit. Lakini na aha. Pesa muhimu.
Yeah. Kuna kijana alikuwa
Still uko anacheza hata kama hazija watu wa watch vile
si ligi kubwa, wajua wase wanatambua hizi ligi kubwa cause the more unacheza ligi kubwa even inakuwa easy for you to get a call for to play for the national team.
national team.
Yeah, cause ukienda ligi ziko chini, no one is watching you, no one is, unaona, yeah, regardless of your potential.
Yeah.
So wase prefer hizi big leagues, so yeah, ndo wakuwe easily spotted and all.
Yeah, juu utakuwa spotted, utakuwa all over. Na games ni time to time ziko watu wanakuona.
But like I was saying, hii ni at the end of the day pesa ina matter. Kuna boy alikuwa anaitwa Oscar. Oscar was a Brazilian player. Alikuwa kijana hatari, one of the promising young talents. Akagusa game Chelsea. Pia alicheza World Cup ya, is it 2014? Yeah, 2014 ilikuwa Brazil, so he played in that World Cup na alikuwa jamaa tu promising sana, but ukiangalia background yake tu ilikuwa so demanding, alikuwa anataka pesa, so akapata offer ya kucheza China and he went.
Ah, aliingia China.
Then after kuingia China no one heard of him again, but yeye alisema jo situation home ilimsukuma.
Oh, China wanalipa fiti. By the way.
Yeah, anataka kucheza lakini pia familia, so
Well, situation home imemsukuma. So China pia ulipa fiti. Lakini hatujui vile anacheza, lakini akiwa huko anaweza kuwa yeye ndio kusema.
wanalipa fiti. Yeah, yeye ndo kusema.
No, iko sawa, iko sawa.
So anytime Saudi wanaekelea bid,
Ah, definitely ni do ingine ikae. Ati amekataa hiyo, it triple. Wacha akuje.
ni kama sponsor approach demu yako anaekelea ofa demu yako hawezi kataa.
But ah, quick fast.
Unaambia babe,
We elewa.
elewa.
Shika hii, shika hii.
Ama
Kuna na zingine zinakaa, mwe tulia. Hey, by the way,
wanasemanga I don't know what to do, I'm going through a lot. Sikia akikwambia I'm going through a lot, we jua Saudi, we jua Saudi shaekelea bid.
give me some time, I'm going through a lot. Aki ya nani? Yeah.
So yeah, anything tumeacha mambo ya
Hapo sports I think hakuna. Maboys jo, hiyo game ya Zambia jo tuwapige.
So
Si tunakaa mna ile mioto tu kwa stadium hapo mangoma.
by the way tunataka tu draw. Yeah.
Yeah. Ni draw, tukidraw tuko ndani.
Tukidraw tuko ndani.
Lakini unajua tunafaa kushinda juu ya 2.5.
But tunataka win, tunataka win juu hiyo pesa bana.
Hata tutoke 1-0.
Hiyo pesa jo.
Hiyo 2.5, rais asirudi nayo. Tunataka hiyo do. Kabla hata tujue kwenye anaitoa, sisi tunataka hiyo do. Hiyo 2.5 kila msee ni do fiti. Na I think na hii ndio mara ya kwanza Kenya kufika hapo. Shit, ndio maboys hawa wanafai ku. But this nimeona Ministry of Tourism na FKF wameingia in agreement. Kuna hii stuff ya Visit Kenya. Watakuwa sasa Ministry of Tourism wanawalipa. So jezi zao for the next I don't know how many months zitakuwa na hiyo Visit Kenya. Wana sponsor, wanasema ni Paid advert ku help ku grow tourism.
Ni paid advert, eh?
So wakasema hao say watakuwa na kam wakiplay wao ndio wanawasponsor.
Haiko sawa.
Of which iko fiti juu jezi ya Kenya inanga hata nini yote. Si hii nini nimeona tu ni ama chana zinanga hizo.
Official sponsor. No, zinakuanga, yeah.
But lately nimekuwa tu nikiona tu ni nini. I think itakuwa better.
Kama nimekusponsor lazima unieke kila mahali.
Niweke kila mahali, eh.
Eh.
So nadhani itakuwa ni hiyo Visit Kenya. Of which iko fiti.
Kwa sawa.
Yes, inaonekana pesa iko. Kama tunapea hadi 1 billion tu mkishinda, do iko.
Yeah, man. Yeah.
Tukisponsor hizi magames hivi, zitakuanga, by the way, if I'm making something out of this, hata kaa si ile domo, nitai sustain tu. Nikijua nitakuwa tu spotted at a time.
Yeah.
Acha niendelee tu kucheza ball. Itakuwa iko fiti sana.
Kabisa. Yeah. Na umesema story ya investment, nikakumbuka story ya Sonko. Kuna vile amedai anataka kuinvest kwa one of the kubuy one of football clubs juu anaona passion iko juu na kuna vile, yeah.
Football club. By the way, wase wasipenda futa. Na inaweza kuwa fiti if utaibuild vizuri.
So
I think inaweza ingiana.
swali ni ako na hii pesa?
Lakini hii pesa si inaonekana sijui anachimbua wapi.
Unacheki ile time fulani alipromise 400 million. Kuna boys alisema jaba ni mbaya juu Sonko alikuwa sepa akimake such a promise, but I believe anaweza. Sonko kuna maziwa, anaweza, yeah,
Anaweza, ako na hiyo do. Kuna mahali hii zile 2 billion, zilikuwa ni 2 billion zinapotea per day.
per day.
Zilikuwa zinapotea akiwa tu kwa office. Kuna mahali tu amezizika mahali.
But regardless, I still feel Sonko angepewa time, he would be one of the best governors Nairobi angekuwa.
Changamka.
Yeah.
Inshallah.
Angeperform. Yeah.
Angeperform hiyo msemo mwenyewe ziko fiti.
It's a good guy. Yeah. So tukimalizia predictions, tumesema timu tatu daily. So ya kwanza tushapeana Liverpool versus Bournemouth. Liverpool kichwa, unaweza weka pia Liverpool to score over 1.5 goals. That is two or more goals. Then second game itakuwa kati ya Liverpool, itakuwa saa 4, by the way, hatuja mention time. Kuna Galatasaray versus Fatih, hiyo ni ligi ya Turkey. So Galatasaray kichwa. Hiyo game itakuwa inacheza 21:30 hours, hiyo ni saa 3:30.
Okay.
Then the last game itakuwa kati ya Rennes na Stade Rennes, hiyo ni ya France, na Marseille, 21:45. Prediction goal goal or both team to score. Na kaa una take a big risk, unaweza weka both team to score and Marseille to win.
Both teams to score and Marseille to win.
Yeah.
Ah, okay. Pia nitaekelea pia. Ndio tusiambie muwekelee na tuwekelee, tunaekelea.
So hii inaenda hewani saa hii ndio wasee waekelee.
Hii inaenda saa hizi on air saa hizi tu.
Yeah. Yeah.
Wase waekelee. Pia sisi tutaekelea na next spot tutapost hizo hata results.
Yeah.
So guys, subscribe, like, comment.
See you.
Napo patikana tupatane hapa tupige riba. Yeah, see you on the next.